Ah, inakuwaje man?
Ah, fresh mwanangu.
Tunaona unasonga leo.
Namfanyia mke wangu Cecile surprise ninavyompenda mimi.
Acha wewe.
Ongera, ongera, ongera.
Kwa hiyo unakuja kumsongea mpaka ugali.
Ah, nimefika hapa nikakuta Cecile analialia eti sijui njaa inamsumbua no, ikabidi nifanye emergency. Hii inaitwa yaani hapa kuna tatizo la kiufundi ambalo lilitokea. Ikabidi mbavu moja kama mbavu moja bana. Acha niishi. Maana mimi siishi mwanangu. Mimi kwetu napika. Mama yangu akiuma mimi nampikia ugali mimi.
Kwa hiyo
Aya, barikiwe.
na mke wako Cecile naye.
Cecile mimi nikimuoa, hatakuwa napika. Mimi hapa ndo nitafanya kila kitu.
Ubarikiwe, hongereni.
Cecile kwani atakubali mwanaume mwenye mapenzi kama wewe?
Ah, sasa tushapendana tayari. Mimi na Cecile hapa tayari hapa.
Ndoa lini?
Ndoa. Ah, subirieni tu nitapewa kadi.
Haya bwana, tunasubiri kadi ya harusi.
Oya, waambieni watu ambao wanafuatilia Sadi TV, waambieni kitu kimoja. Unajua mimi naomba se mzidi kutusupport maana kuna hafla ambayo tunaandaa kumfanyia Cecile hapa, kuna surprise. Cecile anahitaji beskeli. Cecile anahitaji
Mavazi.
mavazi. Ukiangalia Cecile ni mwimbaji, mwanakwaya. Yaani hapa anahitaji nani, jezi nyingi sana.
Jezi za kwaya.
Kwanza tunaandaa ya Pasaka nzima.
Unaona bana, mwanakwaya, unaona? Anahitaji hadi nanili. Cecile wewe ukimpiga wigi mwanangu. Peace.
Makeup.
Make up hapo peace.
Hongereni, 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 hongera.
Unaona? Sasa bana, hizo issue zote hizo zinahitaji support yenu. Mbavu moja mimi hapa naonyesha makali yangu.
Na bibi na
Yaani mimi kwenye upishi mimi, madikodiko hivi.
ya bibi.
Ah, mimi naweza sana.
Bibi baba bilolo
Asante, asante.
Mimi naweza sana.
atukao tukea mjake.
Na hapa niwaambie tu watu ya kwamba tunahitaji mkono wao ili tukamilishe ili tukio ambalo tunalipanga kwa Cecile.
Tukao
Lady K na mimi unanisikia.
Utendo Kwanza hapo kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Lulu Diva unanisikia. Pia kuna Machozi unanisikia.
Bado wapo wengi.
Yaani watu, yaani nikisema nitaje majina hapa.
Blaza D, One Way, bila kumsahau Elo Jack Mwamba, Elo Jack Mwamba.
Unaona? Wote hao. Pia kuna mwanangu ambaye anaitwa Wina TV. Anapatikana pale TikTok.
Wina TV.
Jamani aishafaa vitu vingi sana.
Waambie kuna sherehe.
Ila jamani kuna hafla ambayo tunamwandalia da Cecile surprise fulani kama vile birthday yake au sio? Yes, mkono wako unahitajika. Unaona ugali unavyopikwa. Sio unapika ugali wewe mwanamke, ugali unapika ugali unakuwa ueleweki, ugali unajaa vishikizo. No. Cheki ugali wa kiume hiyo. Cecile, hii ngoma unaonaje hii?
Ni nzuri sana. Alafu nina furaha sana.
Wewe ngoja tu hapa. Bado. Bado.
Usifikiri kwa sababu namsongea utaoa, sisi tunataka mahali hapa.
Mali. Lazima Sadi TV si ipo, watatoa pesa hapo.
Haya bana, tunasubiri tuone.
Kwani hapa Cecile, ili ni kuchukua mamko alisema kunahitajika kama nguruwe ngapi?
Nguruwe?
Hata milioni.
Ng'ombe nimesahau.
Hata milioni.
Nimesahau aise, nimesahau.
Ng'ombe ngapi?
Milioni.
Ng'ombe ngapi?
Milioni.
Ng'ombe milioni.
Ah, Cecile bana.
Mbona
Tazitoa wapi mimi?
hata Wasukuma wana hizo.
Mimi nazitolea wapi? Aise, kwenye kupika ugali ndugu zangu, kupika ugali. Da, ni
Joto.
Na wao walipendana wao
gym.
Na mboga hii uweke jikoni.
Yani.
Maya.
Asa mimi najua kupika.
Uchamshe.
Abe ngati momone aba.
Maya, mboga hizo weke jikoni.
Mimi nitaweka.
Abe ngati momone.
Mimi najua tu hapo kwenye comment
Walanga tati motoro.
kuna watu ambao watasema Cecile ameniwekea dawa eti nachukwa.
Hapo ndio.
Mimi sijachukwa jamani.
Bwakuwa.
Haya ni mapenzi.
Wakubwa wa chupa.
Haya ni mapenzi. Imeshachukwa hii. Unaona hii mboga unaikumbuka? Bia mbese mko na mboga za majani majani nimemix. Njoo sasa hapa. Hapa ndo unakwenda kuchemsha. Nakwenda kuchemsha.
Funika kwanza uchukue mfuniko wake bana.
Nakwenda kuchemsha. Acha kwanza hivi ipoe maana sisi wanaume tupendaji ugali wa moto moto sana. Maana Cecile wangu hapa nitamlisha.
Asante.
Tokeni.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Aya.
Bana, nikukaribishe tena kwenye Nifuate na Matukio. Sio mwingine kwa mitambo ya Mike wananitaka Bivni Mapenzi Almasi aka Mbavu Moya. Waoni wa Korea wananitaka John Uni, wanangu wa China wananitaka Zen Shen kutoka Zen Family. Pia niko na mwanangu wa faida sana kwenye mtambo wa kamera ni Director M Mrumi wa Kaskazini hapa Sadi TV. Subscribe kama ndo round ya kwanza, share, like na comments kama ni mzoefu kila siku kutembelea kwenye platform ya wajanja sana. Siku ya leo tena nimeamua kumtembelea dadangu Cecile baada ya long time kuwa sijikunjulia hali, nikaona no so vibaya, ikabidi nifike nikampikia ugali moja kwa moja, maana nilikuta yuko kinyonge sana, anasumbuliwa sumbuliwa na njaa, alafu bibi alikuwa ametoka kidogo, ikabidi nifanye hivyo. Yes, naomba nikabonge naye kidogo na nikukumbusha kwamba hivi karibuni tumemwandalia dada Cecile kapati fulani, maana alisema ya kwamba yeye pia ana haki na anatamani kusherekea birthday yake, maana hajawahi kusherekea hata mara moja. Tuko na sio vibaya. Tumemwandalia hiyo pati yake, na hiyo pati yake bana, tunaomba ili pati iweze kunoga, iweze kuwa pati ya kueleweka, maana ni pati ambazo tutakuja kuwakilisha pia michango kwa wale ambao watamsupport dada Cecile. Na dada Cecile hapa ana changamoto nyingi sana kama unavyoona. Upande wa beskeli yake. Beskeli yake bana imekuwa ni ya kuungaunga, imekuwa ni ya kuforce sana hadi itembee. Yaani una force, unambinua binua, sasa inakuwa sio vizuri. Matairi ya mbele haya hayatumikagi tena. Kama unavyoona matairi ya nyuma yamechubuka mpaka basi. Siti yenyewe ndio imeisha, yaani tuseme beskeli nzima imeisha, hakuna kitu kizima hapa. Yaani hapa ni ya kwenda kuuza kwenye vyuma chakavu. Yaani haifai tena kwa matumizi ya dada yetu Cecile. Kwa utakapojisikia na utakapoiona hii exclusive bana, siku ya kuja kuwakilisha michango, ningetamani na wewe mchango wako tuuwakilishe pamoja na michango ya watu wengine. Pia dada Cecilia bana ni mwimbaji. Mwimbaji kama mwimbaji anahitaji kubadilisha pamba kila leo, na ukiangalia uwezo wake wa kimaisha ndio hivyo, unakuwa sio mzuri kivile, ya inakuwa ni changamoto na kipengele sana. Pia wana changamoto nyingi sana hapa nyumbani kwao. Changamoto ya vyombo pia inakuwa ni issue sana, kupata mkaa inakuwa ni issue sana, na ndio maana natembelea mara kwa mara kuja kuwakilisha misaada na michango ambayo wanaagiza ndugu zetu ambao wamebahatika kwenda mamtoni huko. Yes, kwenye hafla hiyo bana watakuwepo watu ambao tutawaalika kwa sababu kuja kumburudisha hapa nyumbani, na hata mimi nitakuwepo pia. Ningetamani jamani, mkono wako usikose, pia mkono wa Lady Key usikose, Machozi usikose, Lulu Diva usikose. Unaona, hadi mtu wangu wa samani sana Wina TV anapatikana tu ni TikTok jamaa, andika Wina TV TikTok utampata sana. Yes bana, dada mambo vipi?
Poa.
Uko sawa?
Nzima.
Tayari nimekupikia? Unafurahi?
Na ongereni.
Okay, labda nilivyokuwa napika pale naona ulikuwa unanicheka cheka sana au nilifanya vibaya?
Kufanya vibaya nashukuru kwa jua wewe ulifanya msaada.
Okay.
Mungu akubariki.
Haya bana, labda siku birthday yako ungetamani kitu gani?
Anikula keki.
Unatamani keki? Kujitokeze mtu ambaye atasupport keki kabisa.
Ajitokeleze.
Okay, upate keki. Burudani hiyo ya kutosha kabisa.
Abade yangu.
Nadhani ndo mara ya kwanza.
Ndo maana ya kwanza abade yangu.
Okay bana, daka anaposikia sasa natamani naye sherekee birthday jamani. Tumsupport, tumuunge mkono ili aweze kujifeel kwamba ana enjoy na yeye, au sio? Dada Cecile, hivi Jumapili ulikuwa kanisani kweli?
Sikuenda.
Kwa sababu gani?
Nilikuwepo.
Ulikuwa hivyo eh? Okay. Labda upande wa mavazi, zile jezi jezi za kuna nazo kanisani kweli zipo?
Zipo zimoja inabaki ya Pasaka tu hii tunavyoenda.
Pasaka si hapa, si Jumapili hapa.
Ni mwezi wa 4.
Ah, mwezi wa 4 bana. Ah, hongera sana uko makini sana na mambo ya kanisa. Mimi mwenzako na Pasaka na hadi nasahau tarehe za Pasaka. Da, sometimes itabidi nianze hata kanisani sana. Sema tu majukumu nayo yanatuweka kuwa busy muda mwingine, lakini tunatambua na tunaamini Mungu yupo. Tunaamini Mungu yupo ambaye ametuumba bana. Labda dada Cecile, tofauti na keki, ungetamani upate nguo gani siku ya birthday yako?
Nguo nzuri. Suti.
Suti. Unapendelea kuvaa nguo kama zile suti suti eh?
Na vitenge pia na suti nipendeze.
Okay.
Na kiatu.
Ulisema kanisani unaimbaga sauti ya ngapi?
Ya tatu.
Sauti ya tatu.
Ya, unajua watu ambao wanakutizama walisema hivi, tunasikia dada Cecilia anaimbaga lakini hatujawahi kusikia sauti yake. Wale ambao wako mbali, sawa? Wangetamani waimbie hata kidogo tu.
Yabenu.
Imba tu kidogo.
Anatikaga aibu, watanitemea.
Hapana. Imba tu kidogo dada Cecilia.
Watanitemea.
Imba kwa sababu yangu basi. Niimbie hata mimi hapa.
Hapana.
Hata wimbo wa kutoa sadaka.
Hapana.
Unashindwa kweli dada Cecilia.
Aibu.
Sasa hivi nikisema twende studio tukaende kurekodi, si utasikia aibu?
Asatika aibu kwatu.
Maana hapa kuna watu wengi. Eti. Sema basi kitu kimoja kwa watu ambao wanakutizama na wale ambao wanazidi kukuletea misaada, waambie kitu kimoja.
Ongereni, ongereni, ongereni. Nashukuru giti mnatuma misaada, mnajitolea moyoni mwenu. Mungu awabariki.
Okay. Vipi mafua ya Aisha?
Ita kabisa nitapona.
Ishakuwa sawa. Kila kitu kwa sasa kinaendelea.
Lakini unanidanganya wewe.
Kwa kitu gani?
Dawa ya mafua.
Ah, siku ile mwana
Ndanganyikaga bibi na mimi.
siku ile mwana nilimwachia bibi ile pesa ya matumizi pamoja na ya dawa ya mafua.
Kaka huyo amefika, amefika kaka.
Oh, ndo amefika sasa.
Kaka.
Okay.
Ingia uwanjani hapa.
Sasa unasema siku ya birthday utafurahi sana, futa enjoy.
Tarehe sasa muulize tarehe kwanza.
Sawa, nitaongea naye usijali, ataniambia. Si ndio hivyo? Haya bana, kama ulivyosikia na nilivyokuambia, issue imekaa hivi. Dada yetu Cecilia hapa birthday yake ni kwenye siku za mbeleni hapa. Sana kama wiki itaenea, sijakutangazia nanili siku yake ya kuzaliwa. Na ningeomba na msaada wako na mchango wako uweze kufika kwa wakati, kwa sababu tuweze kufanya mambo makubwa sana na mambo mazuri ambayo yatafurahisha. Maana tutakuja kuwakilisha pia misaada. Kuna baadhi ya misaada ambayo tumeipokea kuja kuwakilisha hapa. Yes, misaada mbalimbali, lakini pia kuna bado wanahitaji mkono wako, bado wanahitaji mkono wako ili life aweze kujifeel na yupo kwenye dunia. Yes, asijifeel kama ndo ametengwa. No, tunahitaji mkono wako uweze kufanya chochote, na kama unavyoona hata na mimi najitahidi kwa uwezo wangu, na kuja nampikia ugali afu naondoka zangu, inakuwa ni sometimes surprise nzuri sana. Haya bana, isikuchoshe sana, tukutane siku nyingine ya nifuate na matukio. Pia siku ya leo bana sikuja peke yangu, nikuja na timu nzima ya wanangu ambao tunafanya kazi pamoja, akiwepo Mr. Sikiza Bonga, au unaweza ukamuita Mr. Hutu kwa watu. Huyo ni Chocho Brown. Ukisikiaga hiyo ni Chocho Brown. Ukisikiaga nifuate na matukio ndio inafanywa na Bienvenue Mapenzi Almasi ambaye ni mimi hapa, na pia kwa mawasiliano wangu unaweza ukanipata kupitia namba zifuatazo. Anza na alama kujumuisha 255 7632 96995. Hapo unakuwa umenipata kwa mawasiliano yangu, ndio namba yangu ya WhatsApp hiyo. Kila muda unanipata kabisa kwa wakati sahihi. Na ukisikia Enjoy Your Day inafanywa na J4G Mr 255. Tukutane siku nyingine, chao.
Sat TV, in God we trust.